Katika maazishi hayo yaliyofanyika kijeshi, kikosi maalum cha jeshi la polisi kilipiga risasi mara tatu hewani ikiwa ni ishara ya kuthamini mchango wa marehemu Sajenti John Challo ambaye alifariki wakati akiwa anatimiza majukumu yake ya kazi baada ya kupata ajali ya pikipiki katika makutano ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi na Kawawa.
Risasi kwenye magazini, pakia. Risasi moja hewani, piga.
Akizungumza katika maazishi hayo, msemaji wa familia Bwana Charles Yongoro, licha ya kuwashukuru ndugu jamaa na marafiki waliojitokeza katika msiba huo, amepongeza jeshi la polisi na mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi, ambapo amesema marehemu alikuwa ni miongoni mwa nguzo katika familia ya mzee Challo.
Polisi ambapo ndio John alikuwa anafanya kazi huko. Tangu limetokea tukio hili, mmekuwa nasi na mmeshughulika kwa hali mbalimbali. Familia inasema asanteni sana kwa hilo, na itakuwa kwenye kumbukumbu yetu kwamba kwa kweli mlijitoa kwa uhakika ambao kwa kuweza kuridhisha.
Akizungumza na ITV, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Bwana Camillus Wambura amesema marehemu alikuwa ni kiongozi na mfano wa kuigwa katika utekelezaji wa majukumu yake.
Yake. Leo narudia tena, ni siku ya huzuni sana kwetu sisi polisi mkoa wa Kinondoni, lakini kwa jeshi zima la polisi. John Challo ameacha picha ambayo polisi, askari polisi tunatakiwa kuiiga. Maelezo ndiyo yatoa ni ya askari ambaye ni mwadilifu, askari mtiifu. Hii ni legacy ambayo ametuachia na tunamuaga, tumemwacha hapa makaburini, lakini tunakwenda kuyatekeleza kwa vitendo yale ambayo ametuachia.
Marehemu Sajenti John Challo ameacha mke na watoto wawili. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.